Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Hope so kwamba hakuna ambaye ajui shindano kubwa ambalo lina takribani miaka 10 tangia limeweza kuanzishwa, ambalo linatafutaga vipaji vya wasanii wa Bongo Flava. E bana, ni BSS hapa naizungumzia Bongo Star Search ambayo ipo chini ya Madam Rita ambaye anaweza kuicontrol Benchmark Production ambayo ndo wameweza kuandaa show kama hilo hapo la kutafuta vipaji vya uimbaji nchini Tanzania, hivyo inajulikana kama BSS, na kwa msimu huu hapa tunasema BSS season 10. Ndo kama hivyo bana, iliweza kuanzia wakaweza kufika pale mkoani Arusha wakatafuta vipaji vyao, lakini pia wakaenda kule Mwanza wakatafuta vipaji wakavipata, alikadhalika wakaenda Mwanza wakapata vipaji, kisha wakaenda Mbeya wakavipata vipaji, lakini pia Dodoma na vitu vingine kama hivyo, kisha wakatua Dar es Salaam. Of course bana, Dar es Salaam kwa msimu huu mimi ndo naweza kusema ndo mkoa ambao umeweza kuinua vipaji ambavyo ni vingi sana, tukiachana na Arusha pamoja na Mbeya, ndio mikoa pekee ambayo kwa ambao wanaifuatilia watakuwa wamejionea kitu ambacho kinaendelea. Ni mikoa ambayo imeweza kutoa vipaji vingi sana sana, hata ukiangalia top 20 walioenda, basi wengi wao wakiwa wametokea kule mkoani Arusha, lakini pia Mbeya pamoja na Dar es Salaam, japokuwa mikoa mingine pia wapo, lakini hiyo ndo mikoa ambayo imeweza kubeba walio wengi. Lakini pia waliweza kufanya audition online, ambapo wakatafuta vipaji kwa njia ya online na hatimaye kuweza kuibuka na mshiriki mmoja tu kutokea kule online ambaye anaitwa Kendrick. Sasa tukiachana na kitu kama hicho hapo, tangia michuano hiyo imeweza kuanza, lakini kufikia pale Dar es Salaam kuna kipaji kimoja ambacho kilitokea. Mshiriki ambaye alikuja na kupiga gitaa sana na kufanya vizuri sana ambaye anaitwa Hamisi Saidi. Aisee, aliamsha hisia za wana wengi sana. Kila kona ambayo ukipita, sio WhatsApp status, sio Instagram, Facebook, basi unakuta Hamisi ndio mwenyewe tu ambaye ameweza kupostiwa. Baadhi ya wasanii pia wenyewe walionyesha hisia zao, ambapo tuliweza kuona ameweza kuimba nyimbo ya mtu mzima Rayvanny, lakini pia Aslay na vitu vingine kama hivyo. Wengi wameweza kumposti na kupaza sauti kwamba huyo ndo winner wa 2019, lakini imekuwa kama vile sio riziki. Embo, kabla sijaendelea mimi nitie nukta hapa, then umsikilize kidogo hapa Hamisi, then mimi nitarejea.
Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe wewe, huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo wa mama, roho ninaumia.
Asante jamani, sisi ni watu wazima.
Katika kuja kwako ewe wangu mpenzi, ni kama mganga utakayenitibu katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine.
Wanapiga misele kila mara, yeah. Wanatimu wa mavumbi sisi twala, yeah. Wanataka mapinduzi oh. Na mapinduzi hawayawezi Maumivu ya mapenzi naogopa sana hata wivu ninao, kwani sina roho ya chuma tunapoishi wanadhani tunadanganyana so rahisi amini, mimi nawe tutatengana, usiende mbali nami
Mimi bado nakupenda.
Usiondoke mbali nami eh. Asante.
Unauliza bosi wetu.
Samahani.
No, sio samahani.
Yes, kama ambavyo umeona kipaji cha Hamisi Saidi kutokea kule Dar es Salaam, amefanyia audition yake kule Dar es Salaam na anatokea maeneo ya Kigamboni. Aliweza pia kumliza hata Madam Rita, kama utakuwa ni mfuatiliaji utakuwa umepata kuona kitu kama hicho. Aliweza kuuliza Watanzania walio wengi. Kwanza ni kijana ambaye ana umri wa miaka 19, still bado ni mdogo mno, lakini ana uwezo mkubwa, na amesema mtu ambaye aliweza kumfundisha kipaji hicho basi ni mzee mmoja ambaye ameweza kumwelekeza kipaji Ambacho anacho mpaka sasa hivi. Sasa kitu kama hicho kilimeweza kuinua pia hisia kwa baadhi ya masuperstar ambao wameweza kuendelea kunako Bongo Flava. Tukizungumzia mtu mzima Harmonize Konde Boy bana, amefanya kitu ambacho pia leo hii kimeweza ku break internet na kufanya mjadala uwe mkubwa sana kunako social network zote. Bana, Konde Boy ama Harmonize basi ameweza kufanya kitu ambacho kwa kweli ni kikubwa. Kupitia Instagram yake ambayo anatumia Harmonize_TZ, ambapo aliweza kuposti picha ya Hamisi kunako Insta story yake, kisha akaandika maneno ambayo yamesomeka hivi kama ambavyo unaweza kuyaona hapa. Ameandika "signing Young King", kisha akaweka ile alama ya king, kisha akasema "next week", alafu kaweka alama za kalamu, kisha akatagi Konde Gang. Kwa hivyo ndo kama hivyo, hii hapa haina mjadala kwamba next week basi anaweza akamsaini Hamisi wa BSS, akaweza akamsaini mtu mzima Konde Boy kunako Konde Gang yake. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba nyota imeweza kuonekana kwa mtu mzima kijana chipukizi ambaye kwa kweli Mungu amemkunia nazi, anakuja kunako Bongo Flava kwa kasi ya ajabu, na watu ambao wanaujua mziki watapata kuona kitu ambacho kipo ndani ya Hamisi, na ndo kama Harmonize hapo amekwisha kuona, lakini pia Rayvanny alithibitisha kwamba ndo mshindi wake hata kama hajashinda. Sasa umepita mchujo mkali sana, walikuwa washiriki 45 ambao wako pale Dar es Salaam, ambao wamechukuliwa mikoani jumlisha na wale wa Dar es Salaam, lakini pia kwenye online audition. Lakini sasa kitu kama hicho wameweza kuchujwa, na mchujo huo mkali ambao umeweza kupita umechukua watu 20 peke yake, na wengine wote 25 waliweza kuchapa lapa. Lakini kati ambao wameweza kuchapa lapa miongoni mwao walikuwa ni Hamisi, kitu ambacho kimezua pia gumzo lingine. Watu wamelalamika, watu wamepaza sauti kwamba Hamisi arudishwe BSS, hajatendewa haki kwa kile ambacho kimeonekana cha yeye kutolewa kunako mashindano hayo ya BSS. Sasa Madam Rita alisema hicho ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wake, hawezi kuwakwepa majaji wenzie. Lakini good news ama habari njema bana, tunaweza kusema Hamisi ana asilimia 80 za kuweza kurejea BSS, ambapo mchujo mwingine unapita na wanabakishwa washiriki 15, lakini wanapigiwa kura wawili ambao wameweza kutoka waweze kurejea ili kuelekea fainali za BSS. Hivyo wengi naamini watakuwa wanampigia kura Hamisi Said. Sasa mimi nadhani kwamba Hamisi Said anaweza kupigiwa kura na kurejea kunako BSS msimu huu wa 2019. Ndo kama hivyo, hiyo ni good news kwa wale walioumia kumuona Hamisi anatoka ama ametolewa. Sasa tunaamini kura yako basi inaweza kumrejesha Hamisi kunako mashindano haya ya BSS msimu wa 10. Tunaamini kwamba anaweza akarejea. Bana Hamisi, michuano hiyo bana ama mashindano haya yalianzishwa mnamo mwaka 2009 na mpaka sasa hivi wamemaliza misimu 10. Washiriki kadhaa wameweza kunyakua milioni 50. Kwa hivyo msishangae pia kumwona Hamisi amerejea BSS na milioni 50 zikamwangukia yeye. Kila kitu kinawezekana bana kunako chini ya jua hili. Kipaji chake pekee ndicho ambacho kinaweza kumsababisha akapata mambo mazuri kama hayo. Lakini kikubwa ndo hicho cha kusajiliwa chini ya Konde Gang na mtu mzima Harmonize. Bana, ni kitu kizuri sana tunaweza kusema kwamba ndo hivyo, Hamisi anatarajia kusajiliwa ama kusainishwa mkataba na kujiunga na Konde Gang chini ya mtu mzima Harmonize. Kwa hivyo tarajia mazuri kutoka kwa Harmonize pamoja na Hamisi wa BSS, ndio jina ambalo anaweza kutamba nalo kwa sasa hivi ni Hamisi wa BSS, kwani kila kona ni Hamisi wa BSS anaweza kupostiwa. Bana, ndo kama hivyo ni BSS msimu wa 10 2019. Mimi nikwambie tuendelea kuifuatilia, ambapo inarushwa kupitia kingamuzi cha Star Time kwenye Swahili TV ama Swahili Channel. Unaweza kupata BSS kila Jumapili saa 3 kamili usiku, basi utapata kuona ni nini kinajiri kunako michuano hiyo. Huyo hapo ndio Hamisi wa BSS, basi mtarajie kumuona kunako kikundi kizima cha Harmonize chini ya Konde Gang ama Konde World Music. Ndio kama hivyo, mimi nakwambia tu huyo ni Hamisi wa BSS, tutatarajia kuona yaliyo makubwa mbeleni hapo kama atarejea BSS pia msishangae kuona anaondoka na kitita cha shilingi milioni 50 za Kitanzania. Hii hapa ni Public Media, aliyekuletea udambudambu huu sio mwingine bali ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Mimi nikwambia tu till next time, endelea kutufuatilia. Cha muhimu ni wewe kuweza kusubscribe, kwani hii hapa ndiyo entertainment headquarter. Bye bye.